Kaunti ya Pokot Magharibi imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa chakula kwa kipindi kirefu kutokana na hali ya kiangazi inayoshuhudiwa katika maeneo mengi. Takwimu kutoka Wizara ya Kilimo zinaonyesha kuwa ni asilimia 20 pekee ya ardhi katika kaunti ya Pokot Magharibi, maeneo ya nyanda za juu, ndiyo yana uwezo wa kukuza vyakula vinavyotegemewa na zaidi ya watu nusu milioni, japo maeneo hayo hayapati mvua ya kutosha. Maporomoko haya ya maji ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ambayo idadi kubwa inategemea chakula cha msaada. Hii ni baada ya shirika moja lisilokuwa la kiserikali kuwekeza shilingi milioni 300 kuanzisha mradi wa unyunyuzaji maji mashamba unaotarajiwa kuwafaidi wakulima zaidi ya 10,000.
Kwa hivyo nataka niseme hii ni kama funguo ya maisha kwa West Pokot, na ile njaa imekuwa ikitatiza watu wetu kwa mwaka 2 sijazo, mwaka 3 sijazo, huku itakuwa self sufficient.
Tayari wakazi wa hapa wameanza kunufaika na matunda ya maji haya kwa kukuza vyakula ili kukabili makali ya njaa msimu ujao.
Alafu na vitunguu viazi, alafu na maharagwe pia, alafu na ndengu, ndizi ambayo sasa inaendelea pamoja na maembe. So na mboga, kuna mboga ya kienyeji pia ambayo inaendelea.
Aidha, wanaitaka serikali kuwasaidia na pembejeo ili kubadilisha maisha yao kupitia kilimo. Mradi huu unanuia kuwasaidia zaidi ya wakazi 200,000 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ambao kila mwaka huhangaika kupata chakula kutokana na hali ya kiangazi ambayo hukabili eneo hili kila mwaka. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.